Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Jumapili kushinda atoboi Muarabu lazima tutamkanda. Yallah yallah ya habibu Mayele ama Musonda. Kwa nini isiwe sisi kombe hili? Jumapili ya kihistoria, mwananchi vaa uzi wako, hakikisha umetupia mkononi vuvuzela lako. Uwanjani ukiingia wewe imba nyimbo yako, mkono juu. Leo leo ndo leo, ahe, leo kivumbi na jasho, aha, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Tutulie. Pilala Yanga mipasi vitoboani vidali chenga moloko jizazi mashuti muda Azizikia na sisi Mayele achezi mbali, ukisikia Mayele kasha, ukisikia Mayele kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wa kutufunga labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tamu pasi halua halua. Wananchi hapo tunaitikia hey, au sio? Anaanzisha ni Arona mpa Job Dickson, kwake ani Kibangala kaiweka kwa Juma Shabani, au Choma Sakontola kaiweka kifuani, Shwaboi hana papara kaitupa kwa Kisefani. Wa kwanza kapigwa chenga, wa pili kalamba tobo, seuoja wanalengalenga wameuona mtego. Kwa nini tusiwe sisi kombe hili? Kwa nini tusiwe sisi kombe hili? Hapa nataka nisikie wao, au sio? Metacha ana sidaka poja kamsheri Kibwana benki matata mama dundo hatari Nyetondo kabeka dikijobuni hatari Mwita Ibrahim Baka beki wa Kizanzibari mwana umekita sana kaba hadi kivuli ikifika kwa Romalisa mali atuli atuli Yuwapi Faridi Musa winga wa Kihispanyori? Nini tusiwe sisi kombe hili? Wananchi, hapa nataka nisikie amin wote, mikono juu, ishara ya dua. Mikono juu wote, sijaona mikono juu wote. Tunaitikia amin, au sio? Tunakuomba Jalali, ibariki Yanga yetu, siku ya Jumapili ushindi ubaki kwetu, mkande goli zaidi ya mbili, tulivute kombe letu. God bless Yanga wa timu tu.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unajisikiaje na leo?
Ni furaha kwa kwenda mbele. Unapokuwa Yanga huwezi kujisikia mtu wa huzuni wala mtu ambaye umekosa vitu fulani katika maisha yako. Yaani heri ukose demu, heri ukose bwana, lakini usikose amani ya Young Africans. Na ndo kilicho happen hapa. Na furaha kubwa matamasha yote first time, tamasha la kwanza kabisa la mashindano haya CAF Confederation. La kwanza lilifanyika hapa Zakieni na mimi nilikuja ndo nikaperform hapa. Kwa la mwisho la kufungia fainali linaperformiwa hapa hapa. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Kwa hiyo labda niwaambie tu.
Wewe umelipokeaje hili swala?
Hili mimi nimelipokea vyema, kheri kwangu. Yani unaanza kitu na kihangaikia afu unafika nacho kilele, ni jambo jema. Labda niseme tu, tunayo kila sababu Muarabu kumkanda, ndugu shangazi bibi babu. Unanichekesha kweli kweli. Yani labda niwaambie tu, tunayo kila sababu Jumapili kushinda, hatoboi Mwarabu lazima tutamkanda. Yalla yalla ya habibu Mayele au Musonda.
Kwa nini isiwe kwetu kombe hili kulipata? Kwa hiyo shairi langu kubwa la leo ni hili, beti moja tu limetulia safi kabisa.
Beti moja sio mbili.
Beti ya pili labda niwaambie tu, Jumapili ya kihistoria, mwananchi vaa jezi yako, hakikisha umetumpia mkononi vuvuzela lako, uwanjani ukiingia wewe imba nyimbo yako, leo leo ndo leo leo, kivumbi na jasho. Kwa hiyo mambo kama hayo, safi kabisa.
Ukiwa kama wewe mshabiki wa Yanga kindakindaki, unazungumziaje msimu huu? Unadhani msimu huu ulikuwa ni rahisi mpaka kwenda kupata ubingwa au ulikuwa ni mgumu kwa upande wako?
Hakuna kitu cha urahisi kinachokuja from nowhere. Each and everything lazima kitakuwa kigumu. Yaani watu wanahangaikia ugumu wa vitu. Yaani watu tumefight, changamoto zilikuwa nyingi. Sehemu yoyote njia ya mafanikio lazima kuwe na miba, uzikanyage nyingi, uzitoe, safari ndio utafika. Kwa hiyo asije akatudanganya mtu akaongea mtu maneno kwamba Yanga safari ilikuwa laini. Hapana, tumepitia vikwazo vingi mpaka kumefika hapa. Tumepitia vikwazo vya FA, tumefanikiwa. Tumepitia vikwazo vya CAF Confederation, tumefika finali. Vikwazo vya ligi kuu tumefika finali, si jambo dogo. Ni effort, uwekezaji na jitihada na uvumilivu mpaka tumefika hapa. Yote yote tuseme tu alhamdulillah. Naam.
Kuelekea mchezo wa Jumapili, una nini cha kuambia mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki hawana cha kuambiwa zaidi ya kuja Benjamin Mkapa William, waujaze uwanja kwa wingi. Lengo ni kutoa sapoti timu yetu kushinda, kujihakikishia ushindi mnono ili wa kutupa matumaini ya kwenda kucheza fainali kwa uhakika.
Kitendo cha Nabi kubadili wachezaji na timu kufanya vizuri, kwako wewe hiki unakiona ni kitendo kizuri?
He's a professional coach. He's a professional coach, anaijua mifumo vizuri, miongoni mwa makocha bora ambayo wamewahi kutokea, wamefundisha makocha wengi, lakini kwa kama hizi za vizazi hivi ndio kocha ambaye ameipeleka timu za Tanzania kwenda hatua fainali. Si mchezo, ni swala la jitihada, uvumilivu. Alishapigwa kelele aondoke, alishapigwa kelele aondoke, lakini ni uvumilivu ambao Yanga wamempa na uwezo walioamini kwamba atafanya kitu na amefanya. Kwa hiyo tunaamini atatuchukulia kombe.
Umesema kwamba amezipeleka timu kwenye fainali. Una nini cha kumwambia Nabi au ukipata nafasi ya kuongea na Nabi una nini cha kumshauri?
Aongeze tu, aongeze vitu na kwanza cha kwanza nikikutana naye face, mimi sina cha kumwambia, sijui abadilisha mifumo, mifumo yake inafanya kazi. Shukrani tunapongeza za kumpa. Basi. Shairi tu, mashairi yale yale ya wanazakimu ambao hawajawahi kuyasikia.
Asante sana.
Niwaambie tu, Bilala Yanga mipasi vitobo hadi vidani, chenga moloko jizazi mashuti muda thiri, azizikiana sisti Mayele achezi mbali, ukisikia Mayele kasha tetema. Kwa hili mpira la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wa kutufunga labda ije mahakama, tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Mpira la Yanga ni tamu, pasi halua halua, pira zabibu zabibu, minyama ya shawarma, atoboi Muarabu atapigwa kama ngoma. Yalla yalla ya habibu, Mayele atatetema. Kwa nini isiwe kwetu kombe la kafu kuchukua?
Wewe umetisha sana.
Burudani kabisa kabisa kabisa.
Unaweza kugusia kidogo hili swala la Faisal Salum?
Kwanza siwezi kuligusia sasa hivi. Tuna mambo mengi ya kufanya. Tuna jambo la fainali, subiri likimalizika unaweza ukanitafuta. Jambo la nchi likisha tutatafutana, tutazungumza kuhusu Faisal mpaka mambo yatajaa.
Asante sana.
Pamoja sana.
Haya.